Nam, hujambo mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, BIMASHADA, karibu sana katika wakati wetu, muda wetu, tuyazungumze ya kwetu, tukiwatazama wanawake mbalimbali ambao wamepiga hatua katika safari yao, tukizungumza nao kuweza kuyafahamu mengi kutoka kwao. Lakini kama tunavyofahamu, BIMASHADA ni darasa la huru ambalo litakupa nafasi wewe kuinuka na kusonga mbele pale ambapo unapoona ulikuwa huoni mwangaza, basi kupitia BIMASHADA tunakupa huo mwangaza. Na hii leo basi katika BIMASHADA tumemtembelea Anna Kulaya. WiLDAF si jina geni huenda kwako kulisikia, lakini hata Anna mwenyewe si jina geni kwako kulisikia. Yapi anayofanya wanawake katika upande wa kukabiliana na ukatili na mambo mbalimbali, ni nini ambacho wao wanakifanya, lakini pia safari yake si mbaya tukaifahamu kwa pamoja, ili tuweze kuona ni namna gani pale ulipo unaweza kusogea kutokana na historia yake ambayo atakwenda kushare nasi ama kuzungumza nasi kwa siku ya leo. Mimi ni Shamimu Mlacha kwa niaba ya wenzangu wote, karibu sana katika BIMASHADA TBC1. Ewe bibi, mama, shangazi, dada, tutarejea na kuanza kuzungumza na Anna. Karibu katika BIMASHADA. Na mtazamaji, kama nilivyokueleza, tutakwenda kwanza kuzungumza na Anna. Anna ni mkurugenzi wa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza naye kwa kifupi, ndio hiyo WiLDAF, lakini sisi tumeitafsiri katika lugha yetu ya kinyumbani. Kwa hiyo ni mkurugenzi. Anna, karibu sana katika BIMASHADA.
Asante sana na nawashukuru pia kuweza kuja kunihoji katika kipindi muhimu sana kwa wanawake, wasichana zaidi na wadada wadogo ambao wanakuwa.
Ndio.
Yeah.
Tuanze na kumfahamu Anna kama ulivyoeleza kipindi kinavyowalenga wanawake wanaokua, wanaojitafuta hapo na waliojipata, na wote ni katika kujitafuta ili wengine pia waweze kujipata zaidi. Tunapomzungumzia Anna, Anna ni nani?
Anna ni Anna. Anna ni mama wa watoto watatu. Anna ni wakili msomi, mkurugenzi. Anna ni dada, Anna ni shangazi, Anna ni mama mdogo, Anna ni rafiki. Kwa hiyo naweza kusema tukiangalia kwenye vyeo vyote, tuweke vyeo vya kijamii na vyeo hivi ambavyo vipo vya kitaaluma, Anna ni binadamu, ni mwanamke ambaye naweza kusema kwamba nimepata fursa mbalimbali za kielimu, lakini nimepata fursa pia za uongozi mbalimbali. Huyo ndo Anna.
Utakuja kutuambia hapo kwenye kupata fursa mbalimbali pengine za kielimu na za kimaendeleo. Tukianza kumzungumziana wakati huo kabla huyu wa sasa, Anna alitoka wapi, alipita wapi na sasa yuko wapi?
Kama ambavyo wasichana wengi nimetoka katika familia ya watoto saba, nikiwa mtoto wa tano. Familia yetu baba yangu na mama walikuwa na watoto saba, watatu wa kike na wanne wa kiume. Kwa hiyo kwetu tulivyozaliwa, mtoto wa kwanza, wa pili na watatu walikuwa ni wa kiume. Alafu tukaja tukazaliwa wa kike watatu, yaani mtoto wa nne, wa tano na wa sita wa kike, na mdogo wetu wa mwisho akawa wa saba wa kiume. Na wazazi wangu bahati nzuri walikuwa pia wamesoma wote, wenye fani ya uhasibu, wakiwa wanafanya kazi wakati huo inaitwa National Bank of Commerce, NBC. Kwa hiyo hiyo pia ilipelekea na sisi kupata hiyo fursa wote ya kwenda shule. Lakini naweza kusema kwamba pia baba yetu alikufa tukiwa wadogo sana. Baba yangu mimi amefariki nikiwa na miaka 11.
Pole.
Wakati huo nikiwa darasa la 4. Kwa hiyo nimepata elimu ya msingi vizuri tu kuanzia mwaka 83 mpaka 89, lakini hapo katikati babangu mzazi aliweza kufariki.
Na tunafahamu wewe ni mkurugenzi wa WiLDAF. Pengine kando na WiLDAF una nafasi zingine ambazo pengine mtazamaji angezifahamu?
Okay, sawa. Mimi ni pia nafanya kazi katika taasisi mbalimbali, kama kwenye bodi za mashirika mbalimbali ya wenzangu. Mwenyekiti pia wa Tango. Tango ni association, tuseme ushirikisho la NGO zote. Nilikuwa mwenyekiti wa High Initiatives na juzi tu hapa tumetoka kupata awadi kubwa sana nchi ya Belgium ya King, inaitwa King Baudouin Foundation. High Initiatives ni taasisi ambayo nilikuwa mimi ni mwenyekiti wa kwanza wa bodi yao, na najivunia sana kwa mafanikio makubwa ambayo wanapata. Mwenyekiti wa Taasisi inaitwa My Legacy. Mwenyekiti wa taasisi inaitwa Gai. Ni kwa kweli ziko nyingi.
Unadhani uongozi ni mgumu ama ni mrahisi?
Uongozi ni mgumu. Uongozi ni mgumu sana. Na nadhani na sio tu kwa wanawake, kwa wote mimi naweza kusema, yaani uwe mwanamke au mwanamume, uongozi ni mgumu. Kwa sababu utakutana na changamoto nyingi, changamoto za kitaasisi ambazo zinakuangalia wewe. Kwenye taasisi kama zetu hizi sisi umeajiri watu. Hawa watu ili waweze kupata mishahara, waweze kuwa na maisha ya familia zao inakuangalia wewe. Kwa hiyo unaona tu hapo tayari umebeba taasisi nzima, umebeba majukumu ya familia nyingi. Lakini pia ile pia imani ya taasisi. Unatakiwa utengeneze mahusiano mazuri kati yako wewe na serikali, kati yako wewe na wafadhili, kati yako wewe na jamii ambayo mnaifanyia kazi. Sio kazi rahisi. Lakini kumbuka pia kwenye kazi hizo hizo utapatana na changamoto. Changamoto nyingi tu. Na hata tunamwona Mheshimiwa Rais pia naye anapata changamoto. Kwa sababu katika jamii sio kila mtu ataweza kuwa anakubali uongozi wako. Kwa hiyo hata kwenye mataasisi yetu haya unakuta kwamba sio kila mtu atakubali uongozi wako. Kuna ambao watakupa changamoto, kuna watakao kukupa challenge, kuna ambao watakuunga mkono, watakusaidia. Kwa hiyo uongozi kiukweli ni mgumu. Ni mgumu kwa mantiki ya kwamba taasisi yenyewe kimfumo inakuwa ina changamoto, lakini pia watu, kwa sababu unaongoza watu. Hawa watu wana background tunasema, wametoka katika mazingira tofauti, wana makuzi tofauti, wana uelewa tofauti.
Kila mtu ametoka mazingira tofauti.
Kwa hiyo pia kuna hiyo. Ndio tunasema kwamba lazima we embrace diversity. Unawezaje kuishi na watu tofauti, watu wa dini tofauti, watu wa makabila tofauti, na uweze kukaa nao kwa amani. Kikubwa kwenye uongozi tu ni kusimama kwenye misingi ambayo ipo, kwa sababu kila taasisi ina mifumo ya uongozi, ina kanuni za uongozi, ina sheria za uongozi. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo inaweza kukusaidia. Kwa sababu unaweza kukutana na changamoto kubwa sana nyingine ambazo hata zinaweza zikawa zinajaribu kukutoa katika uongozi wako.
Amesha kutokea ukakutana na changamoto za namna hiyo na ilikuwaje?
Nimewahi kutokea kupata na changamoto tena, saa nyingine unaweza kupata changamoto kwa wafanyakazi ambao unawaamini na ambao wewe mwenyewe umewasaidia. Na mimi nitaongelea tu kwenye nafasi zetu, kwa sababu watu wanakuja kuomba kazi ni wa aina nyingi. Na kwa saa nyingine unatumia huruma tu, unamuonea mtu anakuja kweli anazungumza, huruma inakujia, unawaajiri watu, lakini hawa baadaye wanakuja kugeuka, hawa baadaye wanakuja kuona kwamba hapana, mimi hiki sikikubaliani, mimi hiki sikitaki, mimi hiki ni haki yangu. Na baadaye unabakia unashangaa kwamba huyu ndo ambaye alikuja analia hana kazi. Mtu mwingine anakuja anaomba sana, naomba tu mimi nitachangia hata kufanya kazi bure kama volunteer. Lakini baadaye huyo huyo unasikia anafanya mambo kinyume na taratibu za ofisi. Kwa hiyo nimeshapata changamoto na iliweza kufika hata hadi kwenye viongozi wangu wa juu, kwa sababu kama WiLDAF pia ina bodi. Kwa hiyo bodi iliweza kukaa lakini ikapima na watu wakafanyiwa assessment, lakini mwisho wa siku ilikuja kuonekana tu kwamba ni malalamiko ambayo yalikuwa haijanikatisha tamaa, lakini mimi imenijenga zaidi.
Na haijawahi kukatisha tamaa.
Imenijenga zaidi kuwa mwangalifu. Na ndicho ninachosema, kuwa mwangalifu na kusimama kwenye kanuni zinasemaje. Kwa sababu saa nyingine tunafanya mambo kitanzania zaidi. Unajua kindugu ndugu, kirafiki, unaweza kusema kitu ngoja nifanye hivi, lakini kumbe zinakuja kuathiri wewe mwenyewe. Kwa hiyo simama kwenye miongozo na kanuni, inaweza kukusaidia sana kwenye uongozi wako. Nimekuja kuanza kazi, ndio nakutana na wanawake wengi wana matatizo ya mirathi, wanawake wengi wanaofiwa, wananyang'anywa mali. Nikasema hivi kumbe na sisi pengine miaka ile tungeweza kupata matatizo. Watoto wengi unakuta wanaolewa wakiwa umri mdogo na shule ndio ziliishia pale baada ya wazazi wao hasa wa kiume kufa. Kwa hiyo nikajikuta na mimi naingia kuwa na interest kwenye masuala ya haki za wanawake. Lakini kikubwa ambacho nilijifunza na ambacho WiLDAF imenisaidia sana kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa sababu tangu inaanzishwa hapo nimeikuta, yani imeanzishwa WiLDAF imeanzishwa 97 hapa Tanzania. Ilikuwa imeshaanza kuanzia miaka ya 90 katika nchi nyingine huko, lakini kwa Tanzania imekuja 97. Ajenda yao kubwa ilikuwa ni masuala ya ukatili wa kijinsia. Walikuwa wanaamini kabisa kwamba tunapozungumzia masuala ya haki za wanawake, kama wanawake hawa wataendelea kufanyia ukatili wa kijinsia, hizo haki hawatazipata.
Hawezi kuendelea.
Kwa hiyo ajenda kubwa ya WiLDAF ilikuwa ni swala la ukatili wa kijinsia. Kuanzia miaka hiyo, tangu watu hata hawafahamu ukatili wa kijinsia maana yake ni nini.
Ni nini?
Kwa hiyo kuwa na maandamano, kampeni kubwa ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia nilikuta ikizungumzia masuala maathari kubwa za ukatili kwa wanawake, kwa masuala ya binafsi, lakini kwa masuala ya maendeleo ya nchi.
Baada ya hapo na mimi ndio idea zikawa zinakuja. Kwa hiyo tunaongea, tunapanga kazi, tunapanga nini ubunifu wa kufanya, lakini kutokana na kazi na sheria na msaada wa kisheria unaofanya, eneo moja ambalo tukawa tumegundua na tatizo kubwa ni hilo kwamba kesi wakati huo zilikuwa zinaenda zinaanzia watu wakipigwa hata usiku, atakimbia kwenye serikali za mitaa. Akienda kwenye serikali za mitaa, unakuta kwamba yule bwana mwenyekiti ni rafiki na huyu baba anayempiga. Kwa hiyo unakuta wengi wanamalizana au haendi hata kumripotia polisi.
wanamalizana wenyewe
Kwa hiyo tukaangalia, tunawaita gatekeepers hawa ambao wanaweza kuzipokea hizi kesi ni nani. Tukakuta eneo kubwa la kwanza ni serikali za mitaa. Viongozi wa serikali za mitaa ndio wanaobeba hizi kesi za ukatili wa kijinsia wengi. Eneo la pili, watu wa afya, watu wa huduma za afya, wawe madaktari au manesi, lakini hospitali. Kwa maana kwamba mwingine hata kama amefanyiwa ukatili tena hospitalini atasema nimeanguka, nimeumia, ili tu apate huduma zile. Kwa hiyo hawa tukawaita gatekeepers. Lakini eneo la tatu ni polisi. Kwa hiyo tukasema hawa, na wakati polisi bado ilikuwa kama mnakumbuka, ilikuwa haina madawati Pekee.
Madawati bado.
Kwa hiyo sasa, lakini watu wengi hawaendi na tafiti zikawa zimefanyika, WHO walileta tafiti kuonyesha kwamba 60% ya wanawake wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia hawaendi kuripoti katika mamlaka husika. Na ukiangalia mamlaka husika kwa sisi ni nini? Tunaangalia polisi, tunaangalia mahakama. Sasa kwa nini hawaendi? Tukagundua kwamba lugha inayotumika haikuwa rafiki. Eneo pia halina faragha, kwa hiyo wanawake wataendaje kuripoti maeneo ambayo pia hayana faragha kwao? Lakini huku kwenye upande wa serikali za mitaa ni pia tu ni zile tunasema mitazamo, perceptions, fikra zilizopo. Mtu anaona kwamba nikamshtaki huyu rafiki yangu kweli amempiga. Kwa hiyo wengi wanasema ngoja tumalize, au yeye ndo anampigia kwanza, bwana mke wako amekuja hapa, anataka mimi nimwandikie aende polisi akachukue PF3, unasemaje? Njoo bwana tuyamalize. Kwa hiyo wenyewe wanakuwa kama ni kiungo cha kuzuia zile kesi. Kwa hiyo tukasema hapa tunatakiwa tuanze kuwafundisha. Na ndipo tukaanza kufundisha, tukawa kwa ukaribu na polisi, tukaanza kuongea nao mazungumzo. Jeshi la polisi naamua kipindi kile, wakati mimi nilikuwa binti kabisa bado. Bahati nzuri pia akaja, uongozi ni muhimu sana kwenye kila kitu. Naweza kusema Mwema, Saidi Mwema IGP alikuwa mzuri mno. Kwa hiyo na yeye akawa ameyabeba, akasema kwa kweli tunahitaji tuwe na madawati haya. Kwa hiyo ndipo alipoanzia. Kabla ya IGP Saidi Mwema alikuwa kuna mwingine simkumbuki nani, alafu akaja IGP Saidi Mwema ndo ambaye alirasimisha wazi.
Akayatawanya.
Kwa hiyo hapo ndo tukaanza kubeba sasa masuala ya ukatili wa kijinsia kwa undani wake, kufundisha, kuyazungumzia, kutoa aina, kuambia watu wasione aibu, watu watoe taarifa, watu waripoti. Ya, nakumbuka mimi wakati tunaanza tukutana na kesi nyingine mbaya sana. Kuna kesi ya mtoto ambaye ameunguzwa maeneo ya asili. Nakumbuka tulienda kama WiLDAF kuhudumia hiyo kesi. Na tukiwa kwenye gari, nakumbuka baadhi ya watu walikuwa kwenye gari, mama mmoja mtu mzima akawa anasema itakuwa mambo ya ushirikina. Mimi nilikataa nikamwambia sio ushirikina, itakuwa tu watu tuna ukatili wao. Lakini tulivyoenda kweli kule tulikuja kugundua kweli kulikuwa kuna masuala ya ushirikina. Kwa hiyo saa nyingine ukatili wa kijinsia na wenyewe unahusika sana na mambo ya ushirikina.
Ni kwa namna gani sasa WiLDAF mpaka hivi sasa mmefanya katika kumlinda mwanamke wa Kitanzania, kumlinda mtoto dhidi ya ukatili? Kwa sababu kwa wakati huu si tu kwa sababu watu wanaripoti, watu wanatoa taarifa, ama waandishi wa habari pia wanatumia kalamu zao, ni kama amekuwa akiongezeka siku hadi siku.
Ni kweli, na kwa bahati mbaya sana, unajua vitendo vya ukatili wa kijinsia vinaonekana kama vinaongezeka. Inawezekana kweli vinaongezeka. Bahati mbaya ambayo naiona mimi kule nyuma, ukusanyaji wa taarifa, takwimu na data pengine ulikuwa ni wa kiasi fulani. Pamoja na kwamba tunafahamu idara ya takwimu ya taifa inazo hizo takwimu, lakini bado watu wengi walikuwa hawawezi kuzungumza. Tukumbuke pia mila na desturi zetu, makuzi na malezi ambayo jamii imekuwa ikipewa, masuala ya ukatili wa kijinsia yalikuwa yanaonekana kama ni masuala ya nyumbani. Kwa hiyo mara nyingi hayakuwa yakizungumzwa wazi. Na ndipo hapo. Kwa hiyo sasa hivi sasa jamii ina uelewa mkubwa. Majirani wenyewe tu wakiona kuna ukatili wa kijinsia kunafanyika kwa mtoto, wanasema watoto tunawafundisha. Kwa hiyo pia sasa hivi kuna huo uelewa ambao unatusaidia kwamba matukio yamekuwa yakiripotiwa mengi sana, mengi mno. Kuna wakati mimi huwa nahisi hata pengine hizo takwimu tunazopewa pengine zinaweza zikawa ndogo, kwa sababu sisi tunakutana, tunadili na haya kesi kila siku.
Lakini Anna, unazungumzaje hii changamoto? Kwa sababu hapo umeelezea wale viongozi wa chini kabisa ambao anaweza akampigia rafiki yake, bwana mke wako kaje huku, hebu njoo tu yamalize. Lakini kuna yale ambayo pengine mwanamke anapata msukumo, anaenda na ripoti, akisharudi unakuta kama familia inaanza kumtenga yule mwanamke. Wapo wengi pia wamekutana na changamoto kama hizo. Na kipindi hiki tunamtazama mwanamke na mwanamke Jamii isiyokuwa na usawa hatuwezi kuona ikiendelea wala ikistawi. Mwanamke anasaidiwa vipi kuweza kupata haki zake, lakini pia kuto kufanyiwa ukatili?
Okay, sawa. Kwanza cha kwanza tufahamu pia hata wale waliokuwa nasema hasa viongozi wa serikali za mitaa sasa hivi wengi wanauelewa, kwa sababu wengi wamepata elimu. Kwa hiyo hata wao wamekuwa wana ripoti hizi kesi kwa kiasi kikubwa sana.
Hawa wanaomalizana wenyewe kwa wenyewe kifamilia.
Bado nakuja huko. Kwa upande wa polisi nao bado na wenyewe unaona kabisa kwamba na wenyewe kwa sababu wana madawati na wana elimu wanafanya kwa kiasi kikubwa tu. Nafikiri hata kama umefuatilia kesi ya yule binti ambaye amemshtaki mkuu wa mkoa wa Simiyu, utaona kabisa polisi jinsi ambavyo walikuwa kumlinda yule dada. Kwa hiyo hii kwangu mimi niliona ni kitu kikubwa sana kwamba polisi pamoja na kwamba huyu ni mtu mkubwa kwenye uongozi, lakini bado waliweza kumlinda yule dada. Tatizo kubwa lililopo bado ni kwenye jamii. Na jamii yetu shida, kwa sababu wanawake pia uchumi wao ni mdogo. Tuna hizo kesi nyingi. Tuna kesi tulipata, nitakupa tu mfano rahisi. Binti mzuri sana, mzuri binti, na bahati mbaya baba yake sijui alikuwa na wasiwasi au kama kweli wanaume wameweza kumfuata binti mdogo tu wa miaka 11, 11, 12 nafikiri hapo, 11, 12, 10, 11. Akawa na simu, sijui alipata simu kwa mwanamume kweli au nini. Yule baba akamuunguza kwenye shavu kwamba kama ni hiyo sura inayokuharibu basi mimi ngoja niishughulikie. Baba yake mzazi. Kwa hiyo hiyo kesi ilitufikia kwa mfano. Natoa tu mfano mmoja tu, sitasema ni wapi. Kwa hiyo sisi tukaanza kuishughulikia hiyo kesi. Baba anamwambia mama, ukishirikiana na wewe kutoa ushahidi na kila kitu, na wewe uhame hii nyumba. Uchumi wa mama ni uchumi gani? Hana kipato, hana nini, anamtegemea baba.
Anamtegemea baba ndo alete.
Tunategemea hapo kweli mama atafanyaje?
Ni ngumu kuja kutoa taarifa.
Ni ngumu. Kwa hiyo unaona hivyo vitendo. Tuna kesi sisi tunazo ambazo nyingine za ndoa. Mama ameshafanyia ukatili mpaka anafika mahali anaona kwamba hii ndoa siwezi, ngoja nianze mchakato wa kuacha hii ndoa. Anafika mpaka karibu na hatua za mwisho. Jamii, ndugu zake wanamwambia, wewe sasa unaenda, utaenda wapi, utakaa wapi?
Ni watoto wao.
Vumilia. Vumilia tu. Na hii bahati mbaya ndio imekuwa ni jamii zetu zinaonaga saa nyingine hivyo. Lakini mimi ambacho naweza kusema ndio kazi ambayo wajibu bado tunao, kufundisha watu waelewe kwamba hatuvumilii masuala ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu ukivumilia kuna mtu ataweza kufa. Ukivumilia kuna mtu atakuwa na ulemavu wa kudumu wa maisha. Ukivumilia kuna watu watakuwa wanaathirika kisaikolojia, watoto wanaoona wanaathirika kisaikolojia. Kuna maendeleo ya nchi, kuna gharama zinazoingia pale nchi inakosa. Kwa hiyo hata familia yenyewe inapata shida, hata ule ukoo, yani ukoo wenyewe, kwa sababu kila siku mtakuwa mnakaa kwa ajili ya familia fulani kusuluhisha, inarudi pale pale. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kufundisha jamii zetu kuondokana na hizo mindset, hayo mawazo ya kwamba masuala ya ukatili wa kijinsia tuvumilie tuyamalize nani. Hakuna mahusiano ambayo yana ukatili yakavumiliwa, hakuna. Na tukifika hapo tukaweza kuelewa, kutakuwa kuna usawa.
Ana, wakati muda wetu unatupa kisogo, natamani tupate kusikia kutoka kwako kuhusiana na dira ya maendeleo ya taifa.
Nashukuru, lakini kabla sijaongea dira, nataka niongee eneo moja ambalo ni muhimu sana, ambao kwa sababu tu tuna vitu vingi vya kuongea, ambalo ningetamani tuliongee, ni swala la umiliki wa ardhi na umiliki wa mali, kwa sababu hiyo ni muhimu sana kwa wanawake, kwa wanaume, kwa watoto wetu wote wa kike na wa kiume. Na kwa bahati mbaya imekuwa inaonekana kwamba watoto wa kike wakipata mali afu akienda kwa mume wake atapata mali mara mbili. Kwani wewe ukioa mwanamume naye akipata mali na mke wake akipata mali, si wanaziunganisha zinakuwa za familia moja? Kwa nini tunaweka ile dhana ya kwamba mwanamke akipata mali atapelekwa kwa mume wake alafu zitakuwa mara mbili? Lakini mwanamume naye anapata mali na anaunganisha na mwanamke wake. Kwa hiyo basi zinakuwa nusu kama ndio hivyo, kwa sababu yeye anapata. Watoto wanazaliwa wote, mimba inatungwa miezi 9, haijalishi ni mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Wote wanazaliwa huru na wote wana haki sawa. Sasa na wote ni binadamu.
Na wote ni binadamu.
Kwa bahati mbaya sana, kutokana na hiyo ilivyo, hali halisi iliyopo hiyo, inasababisha sheria zetu, hasa sheria ya kimila ya mirathi inawabagua wanawake. Inakataa mama mjane kurithi mali, atarithi kwa kupitia migogo ya watoto wake, kurithi ardhi, wanawake wote hawaruhusiwi kurithi ardhi. Na kwa bahati mbaya, kutokana na sababu hiyo sasa inapelekea matabaka pia hata kwa watoto. Mtoto wa kwanza labda anapata kiwango kikubwa zaidi cha mali kuliko watoto wengine. Kwa hiyo hii sheria sio tu ya kibaguzi kwa wanawake, ni ya kibaguzi hata kwa wanaume wenyewe, kwa sababu hata wanaume wenyewe haiwapi mali sawa. Na kutokana na hii sheria sasa Na mfumo ulivyo na akili za watu zinaona kwamba wanaume ndio wanaopaswa wapate mali, hiyo inapelekea ndio ukatili mkubwa, kwa sababu hiyo inapelekea hata watu wengine kuamini kwamba uongozi ni wa wanaume peke yao.
Ama akipata mtoto wa kiume ndio atakuwa amepata mali.
Ndio atakuwa amepata mrithi. Wakati watoto wa kike wapo tu wanasaidia familia zao mara nyingi. Utasikia amepata mrithi. Mrithi labda wa jina tu, lakini wengine watoto wa kiume wanaweza kawa pia wenyewe sio sawa. Na tunachokisema sisi, watoto wote wa kike na wa kiume wachangie kwenye familia, wawasaidie wazazi wao. Wazazi wamewasomesha wote, wazazi wamewakuza wote, wote wana wajibu sawa kwenye familia. Ndio nakuja huko sasa kwenye masuala ya dira, kwa sababu tunapozungumzia swala la dira ya taifa, sasa hivi tunapanga mpango wa miaka hiyo 25. Dira ya miaka 25 kuanzia 2025, yani 2025 mpaka 2050.
Mpaka 50. 2050.
Lakini pia tuiangalie dira sio kwamba kwa hii miaka 25. Pengine dira inatupa maono ya jamii ya Kitanzania tunayotaka iwepo. Sio tu kwa miaka 25, ni zaidi hata ya miaka 25. Na ni fursa kwetu sisi wote. Kwangu mimi kama kiongozi, kwenu nyinyi kama waandishi wa habari, kwa watu wote ambao sasa hivi inatengenezwa dira, hasa mimi nasema kwenye walioanzia umri wa miaka 18. Dira sasa hivi inavyotengenezwa ni sisi tukaweke michango yetu. Tunataka Tanzania ya namna gani? Ukiniuliza mimi nitakwambia nataka kuona Tanzania yenye usawa wa kijinsia, ambapo inaheshimu haki za wanawake kama sehemu ya haki za binadamu, inayoheshimu wanawake, wasichana na watoto, inayotoa ulinzi mkubwa katika haya makundi ambayo yamekuwa yakipata vitendo vingi vya ukatili wa kijinsia. Hiyo ndio dira ambayo tunataka kuiona. Na tukiwa na dira ambayo inaheshimu usawa na haki sawa kwa wote, moja kwa moja maendeleo ya nchi yataweza kuongezeka. Kitu ambacho niseme tu kwa umoja, watu mara nyingi wanafikiri kwamba ukimnyanyua mwanamke basi wanawake watakuwa hivi, wanaume watashuka chini. Hatuzungumzii kwamba wanawake wanyanyuke, wanaume wawe chini. Hiyo dhana iondoke kwenye akili za watu. Watu wajue dhana ya usawa ni kwamba tunataka watu wote wawe sawa. Maendeleo yatakuwa yana maana zaidi, yana mantiki zaidi, yana faida zaidi kama kuna maendeleo ya mwanamke na kuna maendeleo ya mwanamume. Hata ukiangalia sisi katika ile nembo yetu kuna mwanamke na mwanamume, bibi na bwana.
Kuna bibi na bwana.
Kwa hiyo maendeleo yanapokuwa ya mwanamke na ya mwanamume, wote hao watashirikiana kwenye familia, kwenye kulea malezi ya watoto, watashirikiana kwenye kuijenga nchi yetu. Na ndivyo tunavyotaka. Uongozi uwe wa wanawake na uongozi wa wanaume. Tuwe na uongozi sawa. Hatumaanishi wanawake watakapokuwa viongozi, wanaume wasiwe viongozi. Wote hawa wana uwezo. Wote hawa pengine inawezekana wakawa wana mitazamo tofauti kutokana na jinsi zao zilivyo, lakini kwa kuchanganya kati ya wanawake na wanaume, kwa sababu kila mmoja anamtegemea mwenzie, ndio tutakaweza kuwa na maendeleo. Kwa hiyo mimi natoa tu rai yangu kwa wananchi, tujitokeze kwa wingi kwenda kutoa maoni. Tukitaka dira ya nchi ya Tanzania tunaitengeneza Tanzania salama, yenye furaha, yenye amani, yenye upendo. Na ndio hiyo tunasema a better world for everyone to live. Ni sehemu nzuri Tanzania ya kila mtu kuishi. Nchi ya Tanzania ni nzuri sana, lakini uzuri wake unatokana pia sio tu na vitu na rasilimali tulizonazo. Uzuri wa nchi pia ni watu wake waliopo. Watu wake wakiwa na furaha, wakiwa na amani, wakiwa na usawa, wakiwa na upendo, nchi inakuwa nzuri zaidi. Kwa mimi naomba tu niwasisitize Watanzania wenzangu, tutoe maoni, tutengeneze Tanzania gani, unatamani uone kitu gani katika nchi hii, unatamani watoto wetu wawe katika level gani, unatamani wanawake wawe katika eneo gani. Uchumi wetu tunataka ujue upande juu, na uchumi ambao utaweza, tukitaka uchumi upande juu ni pale ambapo wanawake wataweza kushiriki katika nafasi za maamuzi, wanawake wataweza kushiriki katika uongozi sawa na wanaume. Fursa zote, rasilimali zilizopo zikaweza kutumika na kunufaisha wote, wanawake na wanaume. Hapo nimewatoa watoto, nimaanisha watoto ni sehemu kati ya wanawake na wanaume. Tukiweza kuangalia maeneo haya, tutakuwa na dira nzuri ambayo pengine nchi yetu ya Tanzania ikawa ni mfano wa watu kuja kujifunza kutoka kwetu.
Ana, nikushukuru sana, muda si rafiki kwetu, tamani tuyazungumze mengi kukuhusu wewe zaidi, lakini kwa sababu umeyazungumza pia namna ambavyo shirika unaloliongoza mnayoyafanya kwa ajili ya kuhakikisha tunapata jamii yenye usawa, taifa lenye maendeleo hasa kwa wanawake. Kwa sekunde chache tunatamani uniambie, ili mtu awe Ana, anatakiwa kuzingatia nini, afanye nini pia?
Ili mtu aweze kuwa Ana, cha kwanza kabisa mimi ninachosema anapaswa awe mwadilifu. Uadilifu kwenye kazi zako, uadilifu kwenye maisha yako ni muhimu sana. Lakini pia utiifu. Utiifu lazima mwenyewe kwanza ujitii wewe mwenyewe.
Kwa sababu watu wanafikiri utiifu ni kutii tu wale walio juu ya mamlaka yako. Wewe mwenyewe binafsi umejiwekea tabia ambayo kwa mfano unatakiwa kazini saa 1:30 pasipo kufuatwa na mtu, saa 1:30 uko kazini, una kazi zako za kuzifanya, fanya kwa uaminifu na kwa utiifu. Hivyo ni vitu vya muhimu sana: uaminifu, utiifu, uadilifu, utiifu na uaminifu. Vitu hivyo vitatu kwangu mimi nasemaga ni muhimu sana katika maisha, hivyo vitatu. Lakini pili, kuwa mwazi, kuwa mkweli na kuto kuweka vitu, yani kuwa mkweli katika mambo ambayo unayaona na kuweza kuyasimamia. Yale unayoyasimamia, kuwa na imani nayo, jenga ujasiri wa kuweza kuyasimamia na kuyazungumza, hasa yale ambayo unayaona kwamba yamekuwa labda yanavunja haki za binadamu, yanavunja haki za wanawake, basi kuwa na ujasiri wa kuweza kuyazungumza. Huyo ndio utaweza kuwa Anna.
Asante sana Anna kwa kuzungumza nasi na kutupatia hayo ambayo mwanamke yoyote, hata kijana mwanaume ambaye anatufuatilia akiyafuata haya, haimaanishi kwamba atambadilisha kwa maana jinsi yake, atabaki kuwa mwanaume, lakini itamuongezea thamani katika kazi zake za kila siku. Asante sana Anna kuzungumza nasi.
Labda kwa kuongezea pia ujasiri. Ujasiri ni muhimu sana kwenye kazi zako, kujiamini. Yani kujiamini, kuwa jasiri, lakini kujipenda. Yani lazima wewe mwenyewe. Kwa sisi kwa mfano kwenye dini samani, kwenye Ukristo kuna mahali Yesu alisema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo lazima kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Ukijipenda wewe mwenyewe ukajikubali, ni rahisi kwenda kuambukiza upendo huo kwa wengine.
Upendo kwa watu wengine.
Kwa hiyo jipende, jithamini, jiamini.
Mtazamaji, huyu ni Anna Kulaya ambaye ni mkurugenzi wa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika, WiLDAF, tukizungumza naye hii leo katika BIMASHADA ya TBC1 kuweza kufahamu safari yake, lakini ndani humo tukapata kufahamu pia hali ilivyo katika ukatili wa wanawake, lakini WiLDAF shirika hili linafanya nini katika kuwalinda wanawake, lakini kama alivyobainisha bado kwenye swala zima la umiliki wa ardhi, migogoro huko bado ipo, lakini ni katika kuhakikisha kwamba mwanamke anakuwa sehemu ya kumiliki ardhi, kwani binadamu sote ni sawa. Mimi niweke nukta hapo. Kwa niaba ya wenzangu, mimi naitwa Shamimu Mlacha. Endelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika.